Ndugu zako, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, dada wa tumbo moja, kaka wa tumbo moja, sijui baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, mama mdogo, akaribu ndugu. Hawa ndugu, Mtume alifasiri aya hii akasema, afdalu sadaqatin, sadaka bora, sadaka tukufu, sadaka ya kheri. Usiwe mbio Muislamu kuja hapa Masjidi Islah, nimeleta mchango wa mayatima, yeye tutapokea baba. Mimi nataka sajadati hizi kapeti nitaleta msikitini na saa ya msikitini na mafeni, tutapokea. Lakini Mtume anakufundisha kwanza sadaka nzuri ilokuwa bora, ala dhi qarabatin, kwanza ianzie nyumbani. Yuko Sayyidina Saad akaambia, qad balagha bi min alwaja, Mtume mimi naumwa na inshallah leo au kesho mimi nakufa, wa ana dhu malin, lakini mimi nina hela nyingi, wala yarithuni illa ibnatu li, sina mrithi wa hiyo mali, na hela nyingi, niipeleke yote msikitini ya Rasulullah. Mtume akaambia la, usipeleke msikitini yote, basi fashatru au wathuluthu, nusu, au niweke moja ya tatu au robo. Mtume akamwambia, wewe unaye binti ndo ndugu yako huyo, antadhara warathaka aghniyaa khairun laka antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ndugu zako hawa kuwapa ile mali ni bora kuliko kuja kujenga visima misikitini na misikiti mikubwa mikubwa kama huu msikiti. Ala sabili misal, pengine mmeujenga kwa nguvu zenu Waislamu, au pengine kuna tajiri alijitolea akaujenga huu msikiti, mashallah. Lakini tajiri huyu kama kajenga msikiti, lakini kuna ndugu zake hasa wa kuzaliwa tumbo moja wana njaa, bado hajafanya kitu cha sawasawa. Sisi ndo tulivyo hapa mjini. Una biashara, una magari, unawachukua watu baki, lakini ndugu zako husaidii. Kwa hiyo anayetaka mambo yake yafunguke, ndugu. Na maisha ya ndugu ni kugombana, ukweli usiopingika. Unaweza ukawa na biashara zako ukamleta mtu baki ukamuweka pale, wallahi akakufanyia vizuri sana, lakini ukimleta ndugu anakuudhi, anakuibia, hariziki unachompa. Pamoja na hayo, mthamini sana ndugu yako. Vile vile wamejihalalishia laana wale watu wa tumbo moja ambao hawazungumzi, wamegombana, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Bwana Mtume akasema Bwana Mtume, yule mtu ambaye ataunganisha koo au yule mtu ambaye anataka umri wake uongezewe na baraka ya riziki yake, falyasili rahimi, aunganishe ukoo, na kiunga ule ukoo, Mtume anasema unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge na kheri, akuunge na riziki, akuunge na baraka zake kama ulivyotuunga sisi. Na yule mtu ambaye amekata ukoo, unajua kukata ukoo ni namna gani? Umegombana na dada yako kwa sababu kuna posa ilienda hivi, umegombana na kaka yako kwa sababu ya shemeji. Kwa hiyo akinyanyua simu akikupigia, ukiona ni yeye unakata, mara nyingine unambloki. Yani tumeapizana mpaka tumefikia stage. Wapo watu msikitini humu, wallahi anamwambia ndugu yake, ndugu yangu we sio njia, si lazima tusalimiane, na mimi nikifa usije, na ukija mimi nitasimama. Tena mtu anasema shekhe, mimi sisuluhishiki. Washakuja mashekhe wengi, mi kibri, mimi na huyu, kama kuongea naye huyu dada yangu ndo uzima, mwambie Mungu aniharamishie niende motoni. Ndugu yangu, utapata mikosi na misukosuko. Tunajua ndugu hawabebeki, wabebe hivyo hivyo. Na kuwaunga ndugu si kwamba mmekatana, kuwatafuta hata awe kama mtoto wa jicho, anaishi Mbagala, anaishi wapi. Wewe ukiamka asubuhi weka vocha tu, mpigie simu, halo dada, watoto wanaendeleaje huko, wazima? Lakini basi haya, inshallah siku njema. Mwingine, halo, mnaendeleaje? Mpaka watu katika jamii wajue huyu ni mtu wa ndugu. Na mtu yoyote alokuwa kikono mbele kusaidia ndugu zake, lazima Mwenyezi Mungu amrehemu maradufu sana Waislamu. Nilitoa hutuba kama hiyo katika Masjidi Lindi Kariakoo kwa tukio la kweli kabisa. Wako mama zangu wadogo na wakubwa, mtoto hasahau. Kuna wengine katika kukua walikwazana kidogo na mama yangu mzazi, mtoto anaona, kwa hiyo unajengeka ule uadui kidogo. Ah, Shangazi au mamkubwa alimfanya hivi au wifi yake, inakwenda inakwenda, ndio familia zilivyo. Lakini baada ya kuwa mkubwa nikasema watu lazima wapishane, na hawa lazima niwafanyie ikramu wote wale ambao mama alikuwa kidogo analalamika, wote nikawaita Dar es Salaam kutokana na nafasi ambayo Mungu amenipa. Kila kizuri ambacho mimi nakiweza, nasema ngoja nikuunganisheni mkae pamoja, mashallah. Wakafurahi, wakaondoka na furaha ya hali ya juu. Anshudukum billah, na kuapieni kwa Allah, wallahi nipo makama ya Bwana Mtume Muhammad. Kama nilikuwa napata moja, zile siku ambazo walikuja kukaa kwangu Waislamu, niliwaambia na wenyewe ni mashahidi, enyi mama zangu, wallahi natamani mkae hata mwaka. Tunakutia hasara, si ni wengi. Nikaambia tokea muingie nyumba hii kila siku, baada ya kupata ile moja, Mungu anadundugu, kila mmoja anamuomba yule ambaye amemkosa akamtake radhi. Patana na ndugu zako, hata kama yeye hataki, we mtake radhi, ibakie kwake. Lakini hii mambo ya kuwapizana, hatusalimiani, kupeana migongo, ndo unachemsha katika maisha. Mtu unaingia kwenye kesi hazikuhusu, utaajiriwa mpaka lini? Wenzio wanabarikiwa. Na sisemi kwa upendeleo, kwa sababu msikiti huu watu wa Zanzibar wanasali sana, lakini mimi kwa uchunguzi wangu mdogo niloutizama, nimeona wallahi watu wengi sana tunawaita maarufu wa Pemba katika huu mji wanaongoza. Ukifungua biashara kama ni mlango wa spare na Mpemba, biashara ile ile, mwezi ujao mwenzio ni bilionea, wewe uko pale pale. Mimi nilichunguza hichi kitu, wana nini hawa jamaa hawa? Mimi sio Mpemba, maana watu wengi wanajua mimi Mpemba, mimi mtu wa Tanga. Nasema kwa sababu ni watu wa kwao wanatetea. Nilichogundua watu wa Unguja na Zanzibari tabia zao, akikaa pahala hakai peke yake, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto, mpaka tunawasema vibaya, kumbe wanatenda kheri. Mimi sioi watu wa Zanzibar mimi. Kwa nini? Ukimuoa yeye umeoa ukoo mzima. Wanapendana. Sisi tuna chuki baina yetu. Kwa kumalizia hotuba yangu, nao watu wangu ambao nimepata juzi habari zao, nitaka nikafanye counseling. Mmoja kati ya familia, baba yao namfahamu vizuri, lakini kwa bahati mbaya mkubwa katika familia, baada ya baba kufa, katenga ndugu zake wote, hataki kupigiwa simu, na ukimpigia mwambie maneno mengine, lakini ukimwambia tukae chini kwa pamoja mpate kupatana, tayari ushamroga, ushamuudhi, yupo tayari kukushtaki. Anasema mimi sina ndugu, midamu mtu ashakufa. Na wa mwisho kutoka Kigoma ni dada, aliniambia ustadhi, mimi nasema wallahi sitaki kupatana na mdogo wangu, na mimi ninasema na Mungu asikie, nipo tayari kuingia moto wa Jahannam, au kama kuna moto zaidi ya huo, mimi nipo tayari kuingia, lakini sipo tayari kusuluhishana naye hata kidogo. Nikamwambia dada mtu, msalimie dada yako, mpe kheri dada yako, usichoke kutenda kheri, shetani amemkalia vibaya sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.